Yes, bada mambo vipi? Ni furaha yangu kuona leo tumekutana tena. Ya, mimi ni yule yule tu Rashid Mkweche, lakini wengi wanapenda kama kuita kama MKWECHE Media TV. Leo nimekuja na hii hapa. Hii ni Samsung A04e na changamoto kubwa ni FRP. Tunajua hizi simu hazikubali ADB kama hivi, manake hazikubali. Sasa leo nimekuja na solution ambayo itakufanya utoe hii simu. Hii ni tools mpya kabisa ambayo inatoa sio simu hii tu, inatoa Infinix, Tecno na simu zingine nyingi nyingi tu. Kwa tutaenda kwanza mpaka ile sehemu ambayo tutakwenda kuhakikisha kama kweli hii simu ina FRP. Tutaenda mpaka mwisho mpaka hapa, na unakuta hapa haina uwezo wa kuskip. Basi bila kupoteza muda nisikucheleweshe, tukafungua tool yetu mpya ambayo tutakwenda kuifanyia kazi. Hii ni tool mpya kabisa imetoka, na naamini pia itakufaa sana kwa sababu inafanya kazi nyingi nyingi, kazi tofauti tofauti, ukiachilia mbali kazi hii ya hizi FRP, lakini kazi kubwa zaidi ni hii FRP kwa sababu ni moja kati ya simu ambazo zinasumbua sana watu kwa wakati huu, na ndio maana nimekuletea hii tools leo. Bila kupoteza muda, utakwenda kuchagua Samsung hapa. Baada ya kuchagua Samsung itarodi kidogo, na kisha load itakuleta mpaka hapa. Utaenda kwenye Samsung hapa, kisha lazima uhakikishe una USB ambayo imesha connectiwa kwenye kompyuta yako, na utaichomeka kwenye hiyo simu hiyo USB kama hivi, na ukichomeka itasoma hapa juu, yani itasoma hapa kama ilivyosoma. Baada ya kusoma hii simu inakuwa iko on, utaenda hapa mkuandikia enter download, uta click hapo enter download, then baada ya click enter download itarodi kidogo, alafu simu yako itajizima, na ikishajizima itawaka ikiwa kwenye download mode. Kwa utaisubiria kidogo sekunde kadhaa, na imeshawaka tayari, na hapa imesoma MTP Samsung Mobile USB Modem COM3 kama hivyo. Baada ya hapo sasa, moja kwa moja utashuka chini kabisa, utakwenda no hapa chini ya Samsung kuna sehemu kuandikia download mode, utaingia hapo. Baada ya kuingia hapo, utashuka chini kabisa mkuandikia FRP Samsung MTK All Security New. Yani hii ni security zote mpya ambazo zikubali ADB. Kwa baada hapo utakliki hapo na tayari simu itaanza process ya tools, itaanza process ya kuonyesha hivyo vitu, na moja kwa moja simu yako itakuwa ina blink, inazima, inawaka, na utapita mstari mmoja hapa kama hivyo. Baada ya hapo watakuandikia hivi na simu yako itajiwasha. Sasa ikijiwasha hapa, simu inawaka ikiwa haina FRP tena. Na kuthibitisha hilo, tusubiri tu imalize process hapo ya booting, na tutakwenda kuangalia kama simu iko na FRP au haiko na FRP. Mimi ni wako mwalimu ambaye nakuletea masomo haya Rashid Mkweche, lakini wengi wanapenda kama MKWECHE Media Tech. Kama ndio kwanza leo unajiunga na channel yetu hii ya YouTube, ni kuombe usubscribe, ulike na ushare video hii kwenye group za watu wengine ambao wanahitaji pia wao wanapata masomo haya. Kwa namna moja ama nyingine, pia tuongeze watazamaji ili tuzidi kupata moyo wa kuleta masomo mengine zaidi na zaidi. Tusubiria hapo kama hivyo ambavyo unaiona hiyo simu ina booting. Tusubiri mpaka itakapomaliza tuweze kuona imetoka FRP au haijatoka. Hii ni solution mpya kabisa na ni ya uhakika, sio ya kona kona, haina janja janja, unafanya hauhitaji boxi, ni tools tu hiyo na internet yako. Kwa kama hivi nitakwenda kustart mpaka hapa nita agree kama zile hatua ambazo tumepita mara ya kwanza. Tutakwenda kuskip. Sasa hivi utaona una uwezo wa kuskip hapa, amekuwekea sehemu ya kuskip. Kwa mimi nitakwenda nitaskip. Hii simu ni ya mkopo, lakini leo sisi point yetu sio mkopo. Sisi point yetu leo ni kutoa FRP kwenye hii simu. Kwa kama hivi unaona hapo, tutaondoka nayo mpaka mwisho kama hivi. Tutaisubiria hapo iweze kumaliza, na simu yetu kwa lugha nyepesi hapa sasa hivi iko tayari FRP imekwisha toka. Kwa hiyo kama una simu ambayo inahitaji kutoa FRP Samsung yoyote, unaweza ukatest na hii tools. Mimi nimetest kwa simu kadhaa hapa, nimetest A05, A05s na hii leo niko na A04e. Kama una simu yako nyingine yoyote unaweza ukachukua nayo pia ukatesti ukaona kama Inafanya kazi au haifanyi kazi, lakini leo mimi niko na hii, na ukihitaji tools, hii tools zinapatikana kwangu, gharama ni nafuu tu. Unaweza kanicheki kwa namba yangu ya simu ya 0625 930 268. Hii simu imetoka, hii simu ni ya mkopo, lakini nafikiri itajilock baada ya kuwa mteja ameunganisha na internet. Kama hivyo unaweza kuona hapo, na tutakwenda setting kwenda kuiangalia hii simu ni simu ya aina gani. Hii simu ni Samsung A04e, lakini pia tumejaribu hii tool kwa simu nyingi nyingi tu kama A05 na zingine zingine. Imejilock ni kwa sababu hii simu ni ya mkopo. Kwa hiyo mteja akija nitamwambia tu alipie simu yake ili aweze kuendelea nayo.